Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa bwana, si mwingine bali ni Kajala Masanja. Ni kwamba at the end of the day ni kwamba Kajala bwana ameamua kufunguka na kuexplain au kuexpress feelings zake baada ya hizi habari kusambaa huko mitandaoni kwamba yeye na Harmonize bwana wameachana. So ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi na hii story imetrend kweli kweli, na imekuwa ni moja kati ya story kubwa sana hapa town baada tu ya kusikika kwamba bibie Kajala Masanja na Harmonize Konde Boy wameachana, na sababu kubwa tumeipata na tumeshaizungumza katika video iliyopita. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu, basi obviously utakuwa unafahamu kabisa nini ambacho kimetokea mpaka kupelekea wawili hawa kuachana, yani Kajala pamoja na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Lakini pia vile vile story kubwa ambayo imetrend zaidi ni kwamba watu wanadai kwamba bwana ni kwamba Kajala ameachwa, yani Harmonize amemwacha Kajala. Bwana, yani Kajala yeye ndo aliyepigwa kibuti. Sasa imekuwa ni bonge moja la story na watu wamekuwa wanaizungumzia hiyo issue kwa muda sana, na ni kitu ambacho watu wengi sana kikweli wameshangaa kusikia hivyo kwamba Kajala ametemwa na mtu mzima Konde Boy. Yani ni kitu ambacho watu wengi sana hawakuexpect au hawakutegemea kwamba Harmonize anaweza akaja kuja kumwacha Kajala, kwa sababu ukizingatia ni kwamba Harmonize amekuwa akilia sana kwa muda mrefu ili tu kurudiana na Kajala. Sasa inakuwaje amempata alafu ghafla tu anataka kumwacha for no reason? So watu wengi sana wamekuwa very fascinated au wamevurugwa, wamechanganywa na kutokuelewa kwamba kwa nini imekuwa hivyo. Sasa baada ya hayo yote kusambaa kwamba wameachana na sababu ikiwa kuna sababu ambayo inasemekana kwamba sababu ni simu, Harmonize alikuwa anaongea na mtu and then Kajala akaanza kuleta visa and then Harmonize akaonekana kama vile amechoshwa na tabia ya kwamba inaonekana Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anambembeleza sana kila siku Kajala. Kajala kitu kidogo tu anataka kuondoka, na kitu hicho bwana Harmonize kikawa kama vile kimemchosha, akamwambia bwana ondoka, nimechoka kukubembeleza. So baada ya hapo bwana ni kwamba Kajala bwana ikabidi aondoke. Alivyoondoka alidhania kama vile Harmonize atakuja tena kumwomba msamaha na nini, lakini Harmonize amekula buyu na amemblock, na sasa hivi inavyosemekana ni kwamba Kajala ndiye ambaye anamuomba au anambembeleza Harmonize warudiane, wamsamehe, maana wasameane, mambo mengine yaendelee, maana inasemekana kwamba Kajala sasa hivi anawatafuta mpaka marafiki wa karibu wa Harmonize ili waweze kuzungumza na Harmonize ili mambo yaweze kuwa sawa. Lakini inasemekana kwamba jitihada zote hizo za Kajala zimekuwa zinagonga mwamba. Lakini kwa upande mwingine kuna tetesi ambazo zimesambaa kwamba Kajala bwana na Harmonize wanataka kufunga ndoa. Sasa hii hapa ni kama kiki kwa ajili ya kuja kutrend kweli kweli, yani wanataka wafunge huu mwaka kibabe to the maximum. Yani Kajala bwana na Harmonize wanataka kufunga huu mwaka kibabe, na wameamua bwana wameamua kwamba wafunge ndoa, na hii hapa ni kama vile kiki kwa ajili ya catch attention kwa ajili ya swala lao hilo la ndoa. Sasa hiyo imejidhihirisha kutokana na kitu ambacho amekiposti hapa Stan Bakora. Aliandika kwamba siku zote mwenye kumtegemea na kumwomba Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na mwisho mbaya. Hakika Mwenyezi Mungu amejibu. Kajala akaja akasema kwamba asante sana shemeji yangu, nakubali sana na unajua na kukubali. Okay? Alafu Kajala naye akasema kwamba watakao kaa mbele meza kuu. Hii kama hii Harmonize alishawahi kukomentigi hivyo kwa Stan Bakora kwamba katika harusi ya Harmonize na Kajala, Stan Bakora atakaa meza kuu pale mbele. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile Kajala bwana sasa hivi inasemekana kwamba yuko South Africa. Na huko South Africa bwana Kajala ameposti akiwa anasema, ameposti wimbo ambao unasikika pale, anasema kwamba harusi yangu itakuwa simple, mimi mwenyewe sitokuwepo na kwenye harusi yangu nitaleta maex wafanye fujo. So hii ni kama vile anadokeza tu kwamba kuna possibility wawili hawa kuna jambo kubwa linakuja. Yani iwapo kama ikatokea chance kwamba hawa wawili hawajaachana na hii ni kiki, basi ujue kabisa hapo kinachofuata ni ndoa. Yani kuna tukio kubwa sana linakuja ambapo inawezekana ikawa ni ndoa ya hawa wawili, kwa sababu Harmonize bwana sio kwamba ni mgeni kwenye swala zima la kuoa. Alishawahi kumuoa Sara, kwa hiyo maybe kumuoa Kajala inawezekana tu kiurahisi. So lakini pia vile vile Kajala kuna ujumbe ambao ameuposti katika ukurasa wake wa Instagram masaa mawili tu yaliyopita. Katika Insta story pale Kajala ameweka ujumbe ambao unasomeka kama vile anajutia, anajilaumu kwa yote yaliyotokea, anadai kama vile Harmonize amemtumia, alafu sasa hivi anamuona kama vile hana thamani, amemuona kama punda tu, yani yeye na punda tofauti yao ni maumbile. So Kajala ameandika ujumbe huo wa malalamiko, na mpaka hapa hii Inaonyesha kama vile zile tetesi za watu wanaodai kwamba Harmonize amemwacha Kajala zinaweza zikawa ni za kweli kutokana na huu ujumbe the way jinsi ulivyo. Hapa kwa mujibu wa huu ujumbe hapo ameandika Kajala, ameandika hivi: huwezi kupanda mnazi kwa kutanguliza majani chini alafu nazi iwe juu na ukategemea itaota na uje kuvuna. Ndipo kuna watu ndipo watu tunaishi nao hivyo. Anasema kwamba ndipo kuna watu tunaishi nao hivyo. Uwekezaji wako kwao ni sawa kabisa na kupanda mnazi kwa kutanguliza majani chini na mbegu kuwa juu. Hata uwafanyie nini, thamani yako itakuwa kipindi kile tu ambacho wanakuhitaji, na baada ya hapo wewe ni punda tofauti wewe na punda tofauti yenu ni maumbile tu. Akaandika hapa mbele kwa herufi kubwa, jiweke mbali nao wajifunze utu. Hicho ndo kitu ambacho Kajala amekiandika, ambapo inaonekana kabisa kwamba wazi dhahiri shahiri huu ujumbe bwana unaenda moja kwa moja kwa Harmonize, na watu wamekuja kuweka maoni yao baada ya hayo. Alafu hapa akasema kwamba kuna mtu hapa akaja akacomment, ameandika caption hapa amesema kwamba alafu Harmonize hata hajaongea kitu mpaka sasa, lakini Kajala huku tunaona anahangaika. Sasa watu hapa wamekuja kumhurumia kweli Kajala. Kuna mtu amesema kwamba bwana, hizi makala zote ndefu waachie Ahmed Ally na Ali Kamwe, hatuzitaki hapa. Yeye anasahau Sara alikuja Bongo kipindi kile, anatafuta nini kama sio utu? Bwana, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, lazima mpaka amtaje ex wake Majani. Okay. Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu naye pia kwa Reji alikuwa peke yake, asituzeshe. Kuna jamaa mwingine amesema kiukweli unaongea nini sasa, mvuta sigara poli huyo, ulitegemea nini kitatokea? Kuna mtu amesema kwamba bwana, hawa hawajaachana bana, wasituchoshe. Alafu kama hawajaachana Juma Lokole uso wake sijui atauweka wapi. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli naendelea kukaa kimya hivyo hivyo, tuone nini kitakuja kutokea huko mbele. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli ataongea nini wakati wanachezeana akili za wenye ufahamu mdogo. Kuna mtu mwingine anasema wewe bwana, kwani huyu kaka Rajabu si alikubali kubeba msalaba? Ndio huo sasa ubebe. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Nasibu 7660 anasema kwamba kiukweli ataongea nini huyu dada wakati mdomo umeuma msokoto. Kuna jamaa mwingine anasema, huyu hapa anaitwa Jack, amesema kwamba bwana, kwani umeachwa au umeacha? Mbona hatukuelewi? Weka wazi kwanza, maana kila siku unalalamika wewe tu, au ndio umeshaachwa wewe? Ameandika hivyo. So hao ni maoni ya wadau. Wewe mwenyewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Unaionaje, unaizungumziaje post ya Kajala? Unahisi kwamba yeye ndo aliyemwacha Harmonize au Harmonize ndo aliyemwacha yeye? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.